Sasa ni watu wangu, so natumai mko poa, so mi niko poa sana. Naona mwenzangu hapa akisema, niliona someone akisema Mungu hawezi fanya kazi nusu, kama amekufungulia njia ya kuchaguliwa kwa green card, pia host utapata. Yeah, so mimi huanga nasema where God guides he provides. Where God guide he provides. Tena katika kitabu cha Philippians 1:6 inasema kazi nzuri ambayo Yesu alianza ndani yako ama Mungu alianza ndani yako lazima atahakikisha ameifuatilia hadi kukamilika. Unaona, haya maandishi yanatuambiaje? Mungu ndiye mwanzilishi wa kila jambo katika maisha yetu, haswa haswa yale mambo mazuri. Si unaona, sisemi yale mambo mabaya, na hakuna venye Mungu huanga anafanya kazi ama huanga anaanza kazi bila kukuwa na kusudi la kulimalizia ama bila kukuwa na mpango wa kumalizia hiyo kazi, si unaona? So mimi kitu moja nitakuahidia, venye tu unaona maisha yako venye tu Mungu alifanya ukaumbwa. Mungu anajua mwanzo na hatima ya maisha yako. Juu Mungu ni the same jana, leo na kesho, na Mungu habadiliki. So hakuna siku Mungu atakusaidia. Mimi kama venye huyu amesema vizuri sana, na mimi ndo nilikuwa na 100% assurance kwamba Mungu mwenye alinisaidia nikashinda green card ataweza kufanya nini? Ataweza kunisaidia niweze kupata host. Kwa sababu moja, mimi nilikuwa na imagine tulikuwa tumeapply mwaka wetu green card about 10 million people, na hiyo ilikuwa low number because watu walikuwa wanahitajika kuwa na passport. Among 10 million people waliweza kuchagua 100,000, of whereby it's only 55,000 wataweza kupata visa. Mungu mimi among 10 million akanichagua kukuwa among 100,000, and then among 100,000 akanisaidia mimi nikakuwa case number 1000. Imagine case number 1000. Mungu, yani unaona Mungu amenitoa tena, amenichuja kutoka kwa 100,000 akanileta kwa case number 1000. So mimi I was sure that yule Mungu ambaye alinisaidia nikashinda between among all those millions ataweza kuniprovide a host. Tena mimi nilikuwa naenda Google nina search namba ya Wakenya wenye wanaishi Marekani napata ni over 200,000. So nilikuwa najiuliza wakati huo tulikuwa tumeshinda Wakenya 3000. Yani 3000 people na America iko na over 200,000 Kenyans. Yani unataka kuniambia Mungu hawezi provide hao 3000 people kila mtu host wake kutokana na hawa 200,000? Niambie, is it logical? So mimi I was 100% sure Mungu atanipatia host. Although nilisumbukana kupata host, but at the end of the day God alicome through. One of the thing nitakupatia assurance, kama uli apply green card, believe it or not, utaweza kupata host. Mimi saizi nimekuwa over many groups ya DV 2022, 2023, 2024, 2025. In fact mimi nilikuwa na ile group yangu ya DV 2024 ilikuwa na 300 members. Saizi niko na group ya WhatsApp ya DV 2025 iko na 420 something members na wote ni DV winners. Unaona hawa DV 2024 alikuwa 300, over 300 ni walikuwa DV winners. Hawa nimekwambia DV 25 ni DV winners. Kuna group nilikuwa hazikuwa zangu hizo DV 2023 na DV 2022, but I can assure you kila mtu mwenye alishinda green card hapo na akaweza kupata nafasi ya kwenda interview, juu sio wote wali make it kama wao DV 2024, sio wote wali make it kwenda interview na pia DV 2023, but yote ambaye ali make it kwenda interview God alicome through. Kuna wengine hata walienda bila host wakawekwa kwenye administration process. Juu ukikosa host unawekwa katika kitu tunaita AP, na sio kukosa host pekee, juu maybe kuna yule host alikuwa amesema atakuhost na ukaweka details zake kwa DS260 but akakosa kukutumia document. Waliweka ukienda interview bila host document unawekwa katika administration process. Sikumaanisha umenyimwa visa, hapana, hujanyimwa visa, but unaambiwa enda utafute host, ukipata tukupatie visa yako. Unaona, hata wale walienda wakawekwa AP juu ya kukosa host document, walienda God akacome through. Juu there are some nice American, Kenyan American wako hapo, akisikia umeenda interview ati juu umekosa mtu manze, wata show up, msee ata show up. I'm telling you, kama mimi msee ali show up 3 weeks to my interview, venye nilimwambia hiyo story yangu akaniambia no problem, nitakutumia document. So yeah, nimekwambia God amecome through kwa hao wasee wote. Hakuna msee mimi nishaiona ati alinyimwa visa kabisa. Na kama wewe unajua msee alinyimwa visa ati juu amekosa host kabisa kabisa, niambie ni nani huyo, niambie, unless niambie tu, unless ni yule msee haongeagi na watu, because at the end of the day a closed mouth cannot be fed. Hautanyamazia issue yako alafu utarajia kusaidika. Talk to people. Niliwaambia jinsi ya kutafuta host. Hiyo kijiji yenu, kijiji mwenu, kama unajua mtu alienda America, go talk to their family. Si lazima ujieleze what you want. Unaweza In some cases lazima utajieleza kama unaona ni wale hawataki kuconnect, but some cases hata utajieleza, utaambia mimi nilikuwa na namba fulani, I had some things to talk to them, na kama utataka kujieleza jieleze. Talk to people in your church, talk to people in your workplace. Wewe unaweza kuwa hujui mtu America, but your workmate anajua mtu in America. Maybe your churchmate anajua mtu in America. Kuja hapa online, talk to Prince Jack Kenya. Ukishindwa kuni reach out mimi, because niliwaambia niko na over 1300, saizi labda 1500 plus message hapa TikTok nimeshindwa kureply. Talk to hao matiktoka wengine unaona wako America. Kuna matiktok hata ambao hawana account zimegrow, kwa hivyo you don't expect them kwamba wako na wasee wengi wanafanyia nini, wanawaongelesha. Talk to them and then at the end of the day njia itapatikana. So kama uli apply green card saizi usijali, saizi be trying to friend request our Kenyans in America in Facebook, TikTok. Kuwa ukiulizia hapo kijijini mwenu kama there is somebody in America, hata usishinde ukimwongelesha saizi about kukuhost. Ngojea mpaka ushinde green card, alafu you reach out to the person, na I'm telling you the truth, utaweza kupata host. God hata kuachilia ukame all through shida among the millions ukuje ati kukosa host. Never. Na kama wewe utakuwa ni mtu wa kwanza kunyimwa visa ama kukosa host, acha ikuwe wewe ndio utakuwa kielelezo and a testimony that kwamba Mungu ameshindwa. Na ninataka kuona huyu Mungu mwenye atakuwa ameshindwa. Yeah, nataka kuona tu wewe unikuja uniprovie mimi nilikosa host, niamini kweli Mungu wetu anashindwa. Yeah.